Siku ya leo Novemba 30 mwaka 2024, zoezi hili kama unavyoona linaendelea hapa katika eneo hili la ofisi ya COSOTA. Ni zoezi la kuharibu vifaa mbalimbali ambavyo vimekamatwa na ofisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA, ambavyo vimekuwa vikitumika katika kunakili kazi za sanaa kinyume cha sheria. Jina langu ni Hamisi Mguta na hii ni ripoti ya Wasafi Media kutoka hapa jijini Dar es Salaam.
Kama vifaa vimekamatwa na muda wake umepita, kama kesi imekwenda mahakamani imekwisha, au kama kesi haikwenda mahakamani lakini hakuna kesi inayoendelea, basi vifaa hivyo vinaharibiwa. Kwa vifaa hivi ni pamoja na printers, CD ambazo tulizipata, DVD, kuna mashine mbalimbali, kuna decoders, kuna madishi na kuna mashine ambazo zinatumika kuzalisha kazi mbalimbali za sanaa. Kwa hiyo kwa mfano hizi mashine ukiziangalia utaona hizo mashine kwa sekunde chache zinaweza kuzalisha kazi nyingi sana. Kwa mtu kutizama anaweza kaona kama ni kitu kidogo, lakini hicho ambacho kinazalishwa pale ni kikubwa. Kwa hiyo kwa makadirio ya vitu ambavyo tunaviharibu leo ambavyo ni pamoja na CD na hizo mashine ni takriban milioni 75. 75 unaweza pia ukaiona ni ndogo, lakini madhara ambayo yanaweza kusababishwa na hivi vitu vyenye thamani ya milioni 75 ni makubwa sana. Lakini pia sio hivyo peke yake, kulikuwepo pia na operations ambazo tulizifanya katika mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Arusha, Mtwara, Bukoba na mikoa mingineyo, ambapo kulikuwa pia na ukiukwaji wa hakimiliki kwenye masuala ya uonyeshwaji wa mpira wakati wa ligi kuu zikicheza. Kwa hiyo unakuta mdau anakuwa hana leseni ya kufanya hivyo, lakini anarusha maudhui ya wengine ambao tayari wana leseni, wakiwepo Azam TV, wakiwepo MultiChoice, NDS TV, lakini pia na wengineo ambao wanakuwa na haki ya kurusha, ikiwepo TBC pia. Kwa hiyo baadhi ya kazi zilizoko hapa ni pamoja na hizo, lakini pia kuna flash. Wengi wanaweza wakasema hivi vitu mbona ni vya zamani, CD kwa nini mnatafutana na CD? CD bado zipo. Kwa hiyo uhitaji wa zoezi hili bado upo, kwa sababu hasa hasa kwenye masuala ya nyimbo za Injili, nafikiri wengi mnafahamu bado nyimbo zinauzwa kwenye CD, lakini pia kwenye flash. Kuna flash pia ambazo tutaziteketeza siku ya leo. Na sambamba na hayo, tunajua kwamba teknolojia imekuwa na sasa uzalishaji wa kazi, uuzwaji wa kazi umekuwa rahisi sana tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunauza, tunanunua, tunasambaza kwenye mitandao ambayo tunatumia kwa kutumia simu zetu au kompyuta zetu. Kwa hiyo upande mwingine bado tunatoa rai kwa wadau, tunatoa rai kwa wasanii kuhakikisha kwamba wanasimamia hizo haki zao, lakini pia kwa upande wa watumiaji kuhakikisha kwamba wananunua au wanatumia kazi ambazo zinapatikana kihalali. Ninavyosema hivyo, unakuta kwa mfano sasa hivi unaweza ukaingia Telegram ukakuta kuna akaunti imefunguliwa na mtu au kampuni, alafu anatangaza kabisa kwamba ukitaka series za wiki iliyopita lipa shilingi 2000 utapata series za wiki nzima. Hiyo ni kosa, kwa sababu unapopata hiyo pesa, hata kama unaiona ni ndogo, fikiria shilingi 2000 wakinunua watu 2000, sio hela ndogo au zaidi ya hapo. Kwa hiyo yule mwenye kazi halisi hatopata kipato, nchi haitopata kipato. Na sisi tumeshasema sanaa ni biashara, sanaa ni ajira, sanaa ni uchumi. Kwa hiyo unapofanya hivyo unasababisha nchi kukosa kipato, mbunifu kukosa kipato, na hatimaye yule ambaye sio kazi yake ndio anapata kipato. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba tuache mara moja, na sheria iko wazi. Sisi tukikupata ukifanya hivyo basi tutakuchukua sheria, na kuna mawili. Cha kwanza, ukikiri kosa kuna faini ambayo COSOTA sasa hivi inaruhusiwa kutoza mpaka milioni 20, lakini ukikataa kwamba sio kweli umefanya kosa, kwa sababu sheria nafikiri mnafahamu, mtu anapokamatwa anakuwa ni mtuhumiwa mpaka ithibitike kwamba ni amekutwa kweli ana hatia. Kwa hiyo ukifika mahakamani ni faini ya zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua ndio unataka kupata faini ya namna gani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, labda ni ruhusu zoezi hilo la kuweza kuharibu, lakini pia wengine wangependa kujua labda baadhi ya kazi ambazo zilikamatwa au zilipatikana ambazo tutaziharibu siku ya leo ni zipi. Naweza nikawaonyesha baadhi ya kazi hizo. Kwa mfano kuna CD hapa inasema Bora Rafiki, nafikiri wengi wetu tunawafahamu walioko katika cover hii kwenye ganda hili la filamu. Lakini pia kuna CD za Mheshimiwa Sugu, alafu kuna CD za watu za kwaya, hawa ni Christ Ambassadors wa Tunduma. Lakini pia kuna Ziko nyingi, kuna mpaka za wenzetu wa mahubiri ya Kiislamu. Wengine huwa wanasema pengine mahubiri ni haki tu, mtu yoyote anaweza akatumia. Hapana, kwenye mahubiri pia kuna ubunifu, kuna haki katika masuala hayo ya mahubiri, lakini pia na nyimbo zile za wenzetu wa Kiislamu, lakini pia na wenzetu wa Kikristo na nyinginezo zote. Kwa hiyo ni baadhi tu ya kazi ambazo tutaziharibu siku ya leo pamoja na mashine mbalimbali. Kama nilivyokwisha kueleza, madhara ya moja kwa moja kwanza kabisa yanakosesha mapato. Yanamkosesha mapato mbunifu. Kwa mfano hawa ambao nimeonyesha kwa mfano CD zao, kwa mfano ungezinunua kwao, maana wangepata kipato. Wao wangeziuza na serikali ingepata kipato. Kwa hiyo madhara ya kwanza kabisa ni kipato. Lakini madhara ya pili ni kwamba wale ambao wananunua hizi kazi, kwa sababu ni fake, hazitokaa muda mrefu. Kwa vyovyote vile, yani ile thamani yake au uhalisia wake unakuwa kwa yule anayezalisha, anayesambaza, anayeuza maudhui ambayo sio ya kwake, kama ilivyofanyika kwenye zoezi hili, na wenyewe wanahusika. Lakini pia kwa upande mwingine tunashirikiana na wamiliki wa hizi kazi kuhakikisha kwamba pale ambapo inagundulika kwamba kuna tatizo hilo, basi tunaweza kulishughulikia kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku wao pia ni kama askari namba moja kuhakikisha kwamba kazi zao zinalindwa, lakini pia na wadau ambao wana nia njema kwenye tasnia. Tunapokea pia maoni, unaweza ukafika aidha kwangu au kwa afisa yote wa COSOTA au ukapiga simu kwa kupitia namba ambazo zinapatikana kwenye tovuti yetu ya cosota.go.tz. Sisi tutachukua hatua. Kuna ambao tumeshapata taarifa zao na tunazifanyia kazi. Naona siku si nyingi mtaona pia kitu gani ambacho tutakifanya. Lakini turudi pia mwanzo, kama nilivyoeleza, sio tu filamu. Nakumbuka wakati tunaanza mwaka huu mwezi wa kwanza, tuligundua kuna maudhui ya vitabu vya shule vilikuwa vinatembea sana mwezi wa kwanza, kwa sababu mwezi wa kwanza ndio shule zinafunguliwa. Kwa shule zinapofunguliwa, uhitaji wa vitabu unapanda, vitabu vinavyotumika kwenye mashule, kwenye vyuo. Kwa hiyo tuliona kuna mdau ambaye alikuwa amesambaza vitabu vingi sana ambavyo tulipofanya ufuatiliaji tuligundua ni vinamilikiwa na vinasimamiwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa hiyo tuliwasiliana nao na tukajaribu kufanya hatua za haraka kuzuia ule usambazaji usiendelee kwa haraka. Kwa hizo ni baadhi tu ya jitihada ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba maudhui ambayo yanasambaa kwenye mitandao pia yanafuata utaratibu. Kama unahitaji kazi kuiuza kwenye mtandao, ofisi zinazohusika zipo, pata tu alafu wewe utauza kama wengine ambavyo wanafanya wakati wa kuuza.